Safari hadi msikiti wa Mwinyi Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa leo nitakuwa na Sheikh Hamis ambaye yeye atatupa ule mjumuisho wote wa nini natakiwa tukifanye, vipi tuishi, maneno gani tuyaache, tabia gani tusizifanye na vipi natakiwa tuvifanye. Salamu alaikum Sheikh Hamis.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina kama ulivyotangulia kusema, naitwa Sheikh Hamis Nasor Abdallah, ni mwalimu katika shule hii ya Mikocheni Islamic jirani na huu msikiti wa Mwinyi. Nikiuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani una faida nyingi sana. Kuna faida za kimwili, kuna faida pia za kiroho. Tukianza na faida za kimwili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Na hadithi hii ndugu zangu inamaanisha kwamba unapokuwa umefunga basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kufunga kwako, basi somu inajalia kuna baadhi ya maradhi yanaondoka kwa kule kufunga kwako, kwa sababu kawaida ya mwili wa mwanadamu unakuwa na mafuta mengi, unakuwa na sumu nyingi, kiasi kwamba unapokuwa wewe unakula siku zote siku zote bila ya kuwa na namna yoyote ya kujitibia, basi hapo ndio Mwenyezi Mungu ili kututaka sisi tuweze kuishi vizuri na kuweza kufanya ibada akatuwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo unapofunga wewe siku 30 basi unakuwa na nguvu na unakuwa na afya tofauti na miezi mingine. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo katika faida za kimwili. Tukija katika faida za kiroho, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, man swama Ramadhana, mtu atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, akaamini kwamba ni ibada na akifanya atapata thawabu, basi ghufila lahu, atasamehewa mtu huyo ma taqaddama min dhambi, yale yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hiyo hiyo ni moja katika faida ambazo utazipata wewe mfungaji, kwa maana ukifunga vizuri mwezi wa Ramadhani kwa kutekeleza nguzo zake na masharti yake, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zote zilizotangulia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba mwezi huu wa Ramadhani si kwamba Mwenyezi Mungu ameuleta ili kuwashindisha watu na njaa tu au kuwapa watu adhabu, la hasha, bali ameuleta mwezi huu kwa malengo maalum la kutaka sisi imani zetu zizidi.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.